Hello guys, how are you doing? Hope you are fine, you are doing great. Welcome back to Nelly TV. Guys, continue subscribing, continue liking the video, commenting. Na asante sana kwa wale wote ambao wamesubscribe to Nelly TV. Mubarikiwe sana na Mungu awatangulie kwa njia zenu zote, maana sio kila mtu, yeah. So guys, mission ya kutafuta Charles, it's going on, na magaidi wako pale. Wajamaa wamelishwa nguvu za kimapepo za kishetani, wanang'ang'ana nao, hmm? Yani jamaa anataka kupigana na DCI. And my friend DCI Fred, weka gani karibu, weka gani karibu, kwa sababu hiyo backup umebeba haitaki kamera, na kitambo watoke pale wako wakuje pale wafike pale, gaidi anaweza kuwa amekurusha mawe, utarusha mawe before wafike. Bishop, tunajua kazi yako iko sawa, tunajua vizuri sana kazi yako. Ukishika mtu kuachika ni ngumu, na ulisema tu unakufa na Katashi. Mkono yako ilisema liwe liwalo, nakufa na Katashi, maana yeye ndiye anajua penye Chalo ako. Na najua Mtume alipeana hii mission ama alipeana wasaidizi akijua pia tukienda pale kuna wenye tutasave pia. Tunaweza kutana pale na msichana ametekwa nyara, tunamsave. So everything happens with a reason. Labda hata tunaweza pata hapo mtoto wa Magi, huyo mtoto wa Magi ambaye Mtume alisema atafutwe, Bravo apeane, labda tutampata pale. Ya Mungu ni mengi, you never know, you never know. Na hao maskari ambao hataki kuonekana kwa kamera, what if wavae mask, watafute mask za black wavae, nani atawajua? Hakuna mtu atawajua unless wale ambao wanafanya nao kazi kwa petrol, kwa station moja, kwa police station moja, labda hao ndio watawajua. Watu wengine hawatawajua, maana backup imekalia mbali sana. And I'm sure huyu jamaa atatupea Charles, na I'm 100% sure Charles Ibrahim hayuko pamoja na Charles, maana Mavingumu aliuza Charles kwa Gaddafi, alafu Ibrahim ndiye bado atatafutwa. Tukipata Charles, it's either tutarudi kwa Mtume tena tena, Mtume atuletee msaidizi mwingine ama atuambie vile tutapata Ibrahim. Na kwa kweli Mtume alitusaidia hiyo siku, kwa sababu hiyo ofisi ya Senior Dev, hiyo studio ya Senior Dev ingeungua yote hadi iaffect majirani, whereby sahii tungekuwa tunaongea mambo ingine tofauti. Mtume Elvis, thank you, may God bless you. May God bless you. Hatukujua hiyo siku bomu ilikuwa inaletwa. Okay. Na unajua vile hawa jamaa wanachukia Senior Dev. Wangesema tu Senior Dev ndiye aliweka bomu akaenda kwa nyumba. Yaani Mungu anatusaidianga sana. Mungu anatusaidia. Na vile Senior Dev wetu na DC Fredrick wanapambana na mission, alafu unapata mjinga anaanza kusema ni acting. Alafu cha kushangaza amegwamilia tu kwa channel ya Senior Dev. Sasa wewe unajua mtu ana act, mbona umegwamilia kwake? Si utoke? Ni nini hicho unagwamilia kwa channel yake na unaona ana act? Si utoke? Toka, enda penye wa act. And our Senior Dev never act. Huwezi act na magaidi.
Huwezi act na mavi ngumu, mchawi. Nonsense. Unaambia nini watu? So guys, let's hope for the best. Tunajua before this month ends tutakuwa tumepata our Charles, tutakuwa tumepata our Ibrahim, na tunasema thank you Lord and we welcome the new year. Hata ikiwezekana tukipata Charles na Ibrahim, new year tunafungulia ndani ya studio. Sisi wote, timu yote tunasherekea ndani ya studio na watu wetu, kwa sababu mission itakuwa imeisha. Chalo, Ibrahim, alafu mtoto wa Maggie akipatikana, we are good to go. And so our people, or my people, or Senior Dave TV fans, let's hope for the best. Alafu tena tuwaombee, maana hao watu wanatumia nguvu za giza. Katoto kadogo kamewekwa nguvu za giza, unaweza fikiria ako na nguvu kama za mtu mkubwa, kumbe ni katoto tu na mauchawi ziko ndani yake na bangi mingi zinawafanya wanaona kama wako dunia ambayo wao walitengeneza wenyewe. So guys, let's hope for the best. Let's help them wherever they need us. Okay? Yeah. Msiweke masikio nje, mnasikiza ya watu ambao wako na roho mbaya. Wacha tusaidie watu. Saidie Senior Dave asimame, aende mbali kabisa na asiwahi rudi. Sawa sawa.